Wasimamizi wengi huwa wanafikiri kwamba kusimamia mtoto ni kuja kukaa hapa wakati mtoto anabatizwa, alafu na kama mzazi wa mtoto ni mtu mwenye shukurani, atanialika nyumbani kwake nikapate si kitimoto kidogo, haya na moja baridi, moto moto au baridi, na baada ya hapo jukumu langu limekwisha. Wengi ndivyo wanavyofikiri, kumbe sio hivyo. Msimamizi ana jukumu la kumsaidia mzazi ili mtoto afanye nini, akue vizuri kiimani. Ndio kazi ya msimamizi. Kwa hiyo jukumu lako haliishilii hapa leo. Huyo mtoto ni wa kwako wa kiroho, mtoto wako wa kiroho. Kwa hiyo unamuongoza ili akue vizuri, ukisaidiana na wazazi wake. Yule mtoto wako ni wa kiroho, akue vizuri, awe mtoto safi mpaka pale ambapo anapokuwa mtu mzima, ambapo anajitegemea kufanya maamuzi binafsi. Kwa hiyo ndio kazi ya ninyi wasimamizi. Wasimamizi mmenisikia eh? Sio kwamba unasimama hapa baadaye umeenda nyumbani kule amekupatia chochote alafu unatoweka kimoja. Hapana. Na wengi wasimamizi wanatoweka baada ya tukio kama ila leo, wanakuwa hawana uhusiano tena na watoto. Ni hivyo mara nyingi iliyopo. Na ndio maana mfano nikijaribu kuwauliza hao watoto wa kipapa walioko hapa, nikiwauliza wangapi wanamfahamu, wanamjua msimamizi wa ubatizo, wanyoshe mkono. Wengi watanyosha mkono kwa sababu hawana habari na wasimamizi wao wa ubatizo. Hawana habari kwa sababu nini? Kwa sababu yule msimamizi baada ya siku ile kuwepo pale alitoweka moja kwa moja. Angekuwa na mahusiano, angeendeleza jukumu lake, mtoto asingemsahau. Watamsahauje mtu ambaye kila wakati wanawasiliana? Kwa hiyo wako watoto wengi ambao hawajui wasimamizi wao. Hata yani hapo nikiwauliza sasa hivi watanyosha mikono tu, hajui msimamizi wake wala hajui anafananaje, hajui kabisa, kwa sababu msimamizi alitoweka. Ninaombeni nyinyi msitoweke, msaidiane na wazazi ili watoto hawa wakue vizuri. Ndio kazi ya msimamizi. Na msimamizi huteuliwa na mzazi au wazazi wa huyo mtoto. Msimamizi awe Mkatoliki ambaye alishapewa nini, sakramenti tatu za kumwingiza mtu katika Ukristo, yaani ubatizo, kipaimara na Ekaristi. Awe na miaka 16 na kuendelea, asiwe na adhabu katika kanisa na asiwe mzazi wa mtoto. Natumaini hawa watoto wachanga hakuna ambaye leo msimamizi wake ni mzazi wake. Kwa sababu mzazi anahitaji msimamizi wa kumsaidia ili mtoto akue vizuri. Kwa hiyo ninaombeni sana wasimamizi mshirikiane na watoto hao ili wakue vizuri kiimani.